Tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya usafi ofisi za mtendaji na maeneo yetu yawe masafi zaidi kwa ajili ya watalii wakija waone maeneo yetu yawe masafi zaidi.
Kutokana na juhudi kwanza anazoonyesha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu za kutengenezea Royal Tour, tunaona mkoa wetu wa Arusha kwamba sasa hivi ni watalii ni wengi. Kwa hiyo ni lazima sisi tuweke mazingira yetu safi ili wanapokuja wajue kweli tumekuja mji wa kitalii.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba usafi unageuka kuwa utamaduni kama ambavyo uchafu pia ukiendekezwa unaweza ukawa utamaduni. Arusha sisi tumechagua utamaduni wa usafi na Kaloleni pia tumechagua utamaduni wa kuwa wa kufanya usafi. Kwa hiyo mimi niseme rai yangu kwa wananchi wote wa kata zote 25 katika jiji la Arusha kwamba kila mtu mahali pake basi aweze kufanya usafi bila kushurutishwa na mtu yoyote wala bila kulazimishwa na mtu yoyote. Na nitoe rai kwa maafisa afya wa kata zote 25, maafisa afya wa mitaa yote 154, lakini watendaji wa kata pia walisimamia zoezi hili kwa nguvu zao zote, kwa sababu jiji hili linatakiwa liwe safi masaa yote, kwa ajili kwamba jiji hili ni jiji la kitalii na kila mtu ana jukumu la kuhakikisha jiji linakuwa safi, linakuwa salama, linakuwa sehemu ya kuvutia. Kwa hiyo mimi niombe wote kwa ujumla tushirikiane. Dustbin hizi tunagawa katika mitaa mitatu ya kata ya Kaloleni, lakini niombe wadau kwenye kata zingine zote basi nao waungane na sisi wananchi wa amina watu wa jiji la Arusha kuhakikisha tunafanikisha zoezi hili la kuwa na dustbin kila mahali. Nitoe rai pia kwa wamiliki wa vyombo vya moto, madaladala, bajaji, mabasi ya abiria, hata malori, kila mtu awe na chombo cha kuweka takataka kwenye gari yake, ili tusiwe na utamaduni wa kutupa taka pembezoni mwa barabara.
Na sisi tuko hapa, lengo kubwa ni kufanya Kaloleni iwe safi, kwa sababu wanasema usafi ni utamaduni, na sisi tunataka tutunze huo utamaduni wa kuwa wasafi.